Serikali ya awamu ya tano imelenga sana kwenye kuwakomboa wanyonge. Nchi yetu zaidi ya 70% ya wananchi wake ni wakulima. Kazi yao kubwa ni kilimo. Kwa hesabu yoyote ile, hawa wakulima ambao wanategemea ukombozi wao utokane na jasho lao kwa mazao, mifugo au uvuvi wanaofanya, hakuna serikali yoyote itaacha kuwalinda. Haiwezekani nchi yako 70% watu ni wakulima, alafu serikali hiyo isiwalinde hao, kwa sababu ndio utakapopata amani. Huwezi kuwa na nchi ambayo 70% wako kwenye shughuli fulani, alafu wewe hutupi jicho kwenye eneo hilo. Hiyo ni sayansi ya kawaida tu ya darasa la kwanza. Mimi swala la mkulima kulaliwa bei sikubali. Hilo mimi silikubali. Kama kuna mtu anadhani tunaweza kufanya ushirika katika hilo, ajue wazi mimi siwezi kushiriki kama mkuu wa mkoa. Siwezi. Lakini suala la mkulima naye kutengenezewa adha, anatembea kilomita 20 kupeleka kilo 50 za dengu, nalo mimi siwezi kulikubali. Kwa sababu mwisho akipiga hesabu yake haimlipi. Kwa hiyo ndugu zetu wa TMX waelewe, sisi kama kwenye soko la TMX itapatikana bei ya juu kabisa, sisi wote tutalalia huko na hakuna mtu hapa atasukumwa kwenda kwenye soko hilo, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni nini? Ni tija na faida kubwa zaidi kwa mkulima. Kwa kila mchango unaoutoa ujue kwamba mkuu wa mkoa amesema, je, hii inampelekea faida gani mkulima? Na tusijifanye wajanja hapa. Watu wote hapa, hata mimi, zaidi ya 90% ya familia yangu ni wakulima, wafugaji, wavuvi. Tukija tu huku mjini tunavaavaa, tunaonekana tunang'arang'ara, lakini kimsingi waliotufikisha hapa ndio hao. Ila tukija mjini tunawageuka. Tunajifanya sisi wanunuzi, tunawalalia. Sisi sijui watu gani, AMCOS sisi. AMCOS zenyewe ndio wao wapigaji. Baadhi yenu, sio wote. Lakini kuna watu hapa na madc, kuna AMCOS zimekula hela ya pamba mpaka leo mnacheka nao. Na ikifika mwisho wa mwezi huu kuna AMCOS haijatoa hela ya wakulima, DC una matatizo, utakuwa umekula nao wewe hela za wakulima. Mimi nawaambia kabisa ma DC, wakurugenzi, aliyekula hela ya mkulima peleka ndani, acheni kucheka nao. Tumekaa nao mwaka mzima ya msimu ujao, wamekula, wanatupa hadithi tu hapo. Oh, sijui sijalipwa, sijui sijafanya nini. Haituhusu. Hela ya mkulima ifike kwa mkulima, yeye atamdai huyo anemdai. Tusiingie kwenye mijadala isiyotuhusu. Ma DC nendeni, kafanyeni kazi, AMCOS hazijalipa wakulima, kamata. Nendeni mkachukue, mkashike ng'ombe zao, mkashike nani, hela ya mkulima ikalipwe. Hatuwezi kukaa hapa tunachekeana, mkulima amekaa kwenye jua, amekaa kwenye mvua, amevuna, tumekuja hapa kachagua na mtu aende kwenye AMCOS akamwakilishe. Mtu huyo leo anageuka, mkulima hajalipwa, mnacheka naye. Wala wanasema oh, kuna barua sijui imeandikwa kutoka mkoani, kuna barua sijui imeandikwa kutoka wizarani. Hakuna barua hapa. Barua ya msingi ni hela za mkulima zimfikie mwenyewe. Hakuna cha barua hapa. Mkulima akapewe hela zake. Na mimi naomba asitokee mkuu wa wilaya wala sijui mtu wa ushirika wa nani ananifuata kuja kuniuliza swali hili.
Nenda DC, TAKUKURU wako pale, polisi wapo, nenda kwenye AMCOS, wanadaiwa sijui milioni 5 sijui wakulima watoe, wenyewe watajua jinsi ya kwenda kuirudisha. Maana tusikae hapa tunaipeana amani za uongo uongo. Huwezi kuwa unadaiwa alafu unalala usingizi. Wewe utakuwa tapeli tu. Naona ma-DC kama wanajifikiria wao kuna nini. Hizo barua zote mimi nimesema, mimi ndio mkuu wa mkoa. Nimesema barua zote hizo hazina maana. Sasa kama wewe DC na mkurugenzi unajifanya una akili unajifikirisha, mimi nitakushangaa. Akili hizo umepata wapi? Hapa mkulima lazima apate faida, na ndio ajenda yetu ya leo. Mkulima alipwe hela zake kufikia tarehe 1 ya mwezi Septemba, asitokee mkulima anadai AMCOS, anadai kitu chochote kwenye mkoa wa Mwanza. Maafisa kilimo, maafisa ushirika, wakurugenzi, haya ni maelekezo. Sasa kama kuna mtu anataka kwenda kuanzisha mjadala na vikao huko, akaanzishi. Tarehe 1 sisi tunatafuta ripoti, hakuna mkulima anayedai. Hayo ndio maelekezo yetu.